Mmedai polisi ndio sio wasomi. Ninaamini kabisa wasomi sasa ni waandishi wa habari. Uwanja wa Taifa palipofanyika hilo, kulikuwa na waandishi rukuki ambao walienda pale kwa ajili ya kushuhudia nini kinatokea, wakiwepo waandishi wengine wa Wapo Radio, hakuwa peke yake. Kwa hiyo siamini kwamba alikuwa peke yake, hana mtu mwingine wa kumsaidia. Kilichofanyika katika hili, nyie ni waandishi na mnajua kwamba ni rahisi sana kutumia kalamu zenu, mmekimbilia kuandika badala ya kuja kwa mambo sasa, ili mimi nisaidiane nanyi kufuatilia yule ambaye atakuwa amekiuka sheria. Kwa hiyo niwaombe tuache ushabiki. Hili kama limetokea ni tukio kama matukio mengine yalivyo. Ameshambuliwa huyu, ndio maana nasema tumuite mlalamikaji, usimuite mwandishi. Alalamike, taratibu za kawaida, pewe PF3, jarada lifunguliwe, uchunguzi ufanyike. Mmechelewa kufanya hivyo, mnakimbilia kwenye vyombo. Mimi tayari nimeshaanza kufanya kazi kwa kufungua jarada la uchunguzi na tayari watu wanahojiwa juu ya hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tushirikiane kuweka mambo vizuri badala ya kuya exaggerate yakaonekana ni mambo ambayo ni special sana, lakini ni masuala ya kawaida. Kuna mlalamikaji, kuna mlalamikiwa, wafungue jalada ili sheria ichukue mkondo wake.
Kamanda, mimi naitwa Goodluck natoka FM na TVE. Labda pengine wa Tanzania na wana Dar es Salaam wanakuwa wanajiuliza kwa sababu vitendo hivi tuliona vilitokea, walilaumiwa askari Ukonga. Labda unawaambiaje sasa, labda utaratibu uko vipi kwa askari anapokwenda kumkamata mtuhumiwa? Kuna sheria ambayo inaruhusu kutumia nguvu?
Labda nami niongezee hapo.
Usiongezee, aliyeuliza ni yule. Ninachotaka kusema, kwanza, raia wa kawaida tu amepewa nguvu kisheria chini ya kifungu namba 16 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 iliyopitiwa 2002. Kwa jeshi la polisi ni kifungu cha 14 cha sheria hiyo, na kwamba tunapokwenda kukamata kwa mtuhumiwa ambaye hajui kosa lake, anapaswa kujulisha kosa lake, na sheria au mwenendo ule umetuelekeza kwamba unamgusa bega, unamjulisha kwa kujitambulisha, na sasa unamweleza alichokosea, na hapo ndio unasema uko chini ya ulinzi. Hayo ni ya kawaida kufanyika kisheria, lakini sheria hiyo hiyo imeacha wazi kwa mtu ambaye anajinyima haki ya kujulishwa alichokosa. Anamuona polisi ofisa anasogea kwake, badala ya kusubiri aguswe, ajulishwe, yeye mwenyewe anaanza kukimbia. Tafsiri yake ni kwamba anajua alichokosa na kwa sababu hiyo anajinyima haki ya kujulishwa. Jeshi la polisi linachokifanya ni kumfukuza na kumtia mbaroni ili aweze kufikishwa mahali panapotakiwa. Swala la nguvu hutegemea pia nguvu ya huyo anayekamatwa. Kwa mfano, kama ana silaha ya moto, nguvu yake ni silaha ya moto. Kwa hiyo ni rahisi jeshi la polisi pia kutumia silaha ya moto kwa ajili ya kujibu lile ambalo linatazamiwa au linatarajiwa kufanywa na mtuhumiwa. Hayo ndo majibu ya hilo ulilouliza. Nguvu gani inatakiwa kutumika inategemea na nguvu ya resistance ya huyo anayekamatwa au nguvu ya kukaidi kukamatwa anayotumia mhalifu. Hiyo hiyo ndio inaalika nguvu ya jeshi la polisi kutumika, na tunaita nguvu ya kadri ya kumwezesha mhusika kuwa chini ya ulinzi na mwisho kufikishwa mahali panapotakiwa.
Naitwa Maximiliana. Katika video.
Nilimkataza, hebu twende.
Mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na jinsi ile clip ilivyo. Inaonyesha kabisa kwamba yule mlalamikaji alikuwa aoneshi kama anawapinga kabisa polisi, lakini anaonekana kakaa kapiga magoti kakiri, lakini bado akaonekana anashambuliwa. Sasa kwa misingi kama ile pale, na sisi tunaambiwa kwamba hatutaki kuchukua hatua mikononi, mwananchi wa kawaida akiliangalia lile, akiangalia na polisi wanakuja, hata wachukulieje? Labda nao unawaambia nini Watanzania kuhusiana na tukio lile jinsi linavyoonekana?
Kwanza kama tunakwenda vizuri, nilichoanza kusema ni kwamba mhusika mwenyewe alitakiwa atoe taarifa kituo cha polisi. Hajafanya hivyo. Tulichokifanya sisi ni kufungua jarada la uchunguzi kama nilivyosema. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuambia Watanzania ni kwamba kitendo chenyewe kama nilivyoanza nimesema kitendo hicho hakiwezi kupata baraka.